Amen. Jesus alipokuwa Bethphage. If you can remember, where is the Bethphage? Ningetaka kugoma hapo. Juu Yesu akirudi Bethphage, kwa ule ni kufukuzwa alifukuzwa. Lakini akirudi, nani anaweza kumbuka Bethphage alienda kufanya nini? Eh? Eh? Semeni Bethphage kulikuwa na punda. The last mission alifanya in his village. Let me tell you, note to point. The last miracle Jesus alifanya kwa kijiji yake inaitwa Bethphage. Are you together? Unanipata? Bethphage ni mahali pale Jesus aliitisha punda. Juu watu wa kwao walimkataa. Bethphage ni kijiji ilikuwa karibu na Jerusalem, Nazarethi. Ukiwa hapo, akiwa katikati ya barabara akasema, endeni mfungue mwanapunda yuko mahali pale, na mkiulizwa mseme ni mwenyewe. Amen. So saa hizi nataka vile kama punda ilikuwa ya maana. Look at this. Kama punda ilikuwa na maana. Na Bible inasema ya kwamba hata kama watu wote walimchukia. John 1:12 inasema alikuja kwa wao walikuwa wake wakamkataa. Lakini wale walimkubali akawapea uwezo wa kuwa kwake. Kwa hivyo watu wa area hiyo walimkataa. Lakini akiwa hapo Bethphage alisema aonako ni maadegire. Sikiliza, hata kama hawakunipenda, hata kama mambo haiendelei vizuri, nina maneno mazuri naweza sema, punda yaweza funguliwa. Amen. Kama punda leo ninaamini ya kwamba Yesu akasimama Bethphage, akatumana punda ifunguli. Wewe na punda nani wa maana? Wewe na punda nani wa maana? Wewe na punda nani wa maana? So siku ya leo mwezi huu wa Easter, kabla Easter iende, punda alifunguliwa mahali pale alishikwa muda mrefu. Lakini Yesu aliona punda ina maana sana ya mbeba kuliko wale walimfukuza. Wewe unaamini Kristo na wewe umembeba kwa huo muda wote, through challenge, through storms, through under pressure, through accusation, na bado wewe unambeba. Kama punda iliheshimiwa, hata wewe umembeba Kristo, uanze kuheshimiwa kwa jina la Yesu. Kitendo kiliyofanyika kijijini ya Bethphage kifanyike kwa nyumba yako, kifanyike kwa ofisi yako, kifanyike katika kwenu. Ni kwa sababu tu jina Bethphage inatajwa kwa Bible juu ya punda kufunguliwa. Kuna maneno matatu itatendeka, itatajwa. Hata kama umefugwa na uchawi, hata kama umefugwa na provoke, hata kama umefugwa na ujinga, hata kama umefugwa na umaskini, hata kama umefugwa na laana, juu ya Bethphage punda alifunguliwa ili ambebe Yesu. One, heshima itakuja. Amen. Heshima itaingia. Juu kutoka hapa hakuna mtu alidharau punda. Pokeeni heshima. Heshima itaanza kushuka. Haleluya. Changwa na kuchangiliwa. 3, 2. Jambo la pili lililotendeka, kuchangiliwa, si kupigiwa duru. Sema kuchangiliwa. Ambia jirani yako, nimepigiwa duru mara nyingi, nimetusiwa mara nyingi, lakini Yesu wa Bethphage atabadilisha duru iwe changwe kwangu. Kwa hivyo kuna changwe zitaanza kuingia kwako, watoto watagraduate, manyumba itafunguliwa, amani itakuwa kwako, hata wewe utasema haleluya, changwe. Punda ambaye alikuwa akufe kwa barabara, punda ambaye alikuwa amedharauliwa, number 1 akafunguliwa, number 2 akaheshimiwa, number 3 akashangiliwa. Ninaamini kutoka hii mwezi wa Easter kuna mambo utaanza kushangilia, kuna baraka utashangilia, kuna baraka utashangilia, utashangilia wokovu wako, utashangilia biashara zako. Kama punda wa Bethphage alishangiliwa na hakuwa ya kukula, hangeipata mtu wa kumheshimu, hangeipata wa kumfungulia, akaanza kushangiliwa, akafunguliwa. Number 3. Number 3.
Alifanya nini? Sema akashangiliwa.
Kashangiliwa.
Akashangiliwa. Number 4. Number 4, sema heshima. Watu wote walisimama kando, punda apite. Sikilizeni, najua umekaa miaka mingi bila heshima. Unaenda ukigongwa. Haujai punda alitengenezwa ngorinda. Ambia jirani yako umekaa miaka mingi bila heshima. Lakini hii mwezi wa Easter kuna mambo manne inatendeka: kufunguliwa, kushangiliwa, kuheshimiwa.
Mambo mengi kufunguliwa, kushangiliwa, kuheshimiwa.
Nani naongelesha? Shukueni neema. Baba wa mbinguni, kuna watu walio hapa hawajaifunguliwa miaka mingi. Wako barabarani ya kunyeshewa, wako barabarani ya matusi, wako barabarani ya mateso. Leo nakuomba wafunguliwe. Namba 2, Baba yangu wa mbinguni, naomba washangiliwe. Namba 3, naomba waheshimiwe katika jina la Yesu Kristo. Katika hii mwezi wa Easter, punda Bethfage inatanjwa ni kwa sababu ya punda. Kwao kijiji yao itatanjwa, kanisa yao itatanjwa, maisha yao itatanjwa juu ya hii mwezi. Biashara zao zitatanjwa, wataingia kwa gazeti. Si breaking news za ubaya, breaking news za furaha. Baba, kutoka siku ya leo wape neema ya Bethfage. In Jesus name. Amen. Matthew 21, wakamleta yule mwanapunda, wakaweka nguo zao juu, naye akaketi juu yao.
Mstari wa kwanza. Na kufika Bethfage.
Matthew 21:7.
7.
Wakamleta yule.
Yule punda
Watu wengi katika ule mkutano wakatadaza manguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandika njiani.
ya miti wakayatandaza njiani.
May God bless his name. Neno la Bwana. Kuna watu watatoa pesa zao, kuna watu watatoa vitu zao wakisema ngoja tu support, ngoja tu support hii maono, ngoja tusimame na huyu, ngoja tu support hii maono, ngoja tusaidie. Wengine watashangilia katika jina la Yesu Kristo. Na tabiri kwako wewe msikilizaji ulio hapa, kuna mambo itatendeka katika mji wako. 1, utafunguliwa pale umefungwa miaka mingi. 2, utachangiliwa. 3, utaheshimiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni neema. Kwa hivyo nyinyi nyote mnayenipata, kuna vitu tatu naomba katika Matthew 21:7 and 8. Wakati huu wa barabara ya Pasaka, kama Bethfage itatanjwa ni kwa sababu ya punda. Kijiji yenu, mtaa wenu, na wewe utatanjwa juu ya Pasaka ya Kristo. Neema ikatoshe. Baba, bariki kila moja na ukampatie moyo katika jina la Yesu Kristo. Tuomba na kuamini.
Amen.
Sijahubiri, ni kuwatia moyo. Si Mungu akawabariki sana. Sema kama Bethfage iko kwa Bible, hata wewe utaingia Guinness Book of, inaitwaje? Guinness Book of, Amen. Simbarikiwe. Mtu mmoja aliinnovate, mtu mmoja alifaulu, mtu mmoja alikuwa hapo. Neema ikatosha. Ingia ni Guinness Book of Record katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni neema, pokeeni neema. Nawapenda.